Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa na furaha. Ni siku kuu, siku ya kukumbuka na kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambapo ninaamini ya kwamba hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa katika hali gani, unaweza na umeweza na kufurahia, maana ni siku kuu kwetu wa Kristo na kwa kila mtu anafurahia hii siku, maana ni siku ambayo ninajua ya kwamba wengi hata kuvaa sio tu ni kwa kawaida, lakini unavaa yani nguo mpya. Hata kwa watoto wetu ninajua wanafurahia sana, maana sasa wanajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani Sunday school. Wanajua ya kwamba tukifika hata yani kuna peremende, kuna biscuit, tunafurahia maana ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hata wengi wameweza na kuvaa nguo mpya maana ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninataka tu uamke na hiyo roho ya kufurahia na kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo kuanzia hii siku tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma, ambapo atakuwa anatubariki neno lake Mwenyezi Mungu kutuinua kiroho na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno lake Mwenyezi Mungu kutokana na yale maisha ambayo tunaishi katika uso wa dunia. Ni mimi wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia tubarikiwe pamoja.
Naomba ndugu na dada kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nami si jambo. Ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma nikikuletea neno la Mungu ambao tunaenda kulisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ya 2 mstari ni wa 8. Biblia inasema hivi: na katika nchi ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, utukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiria moyoni mwake. Na neno linaendelea likisema, wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Basi wa leo ningependa kutoa kichwa cha somo yetu ama lengo, na lengo yetu siku ya leo ni tangazo la malaika. Tutazame sana kuhusu tangazo la malaika ile waliweza kuwaletea wale wachungaji. Wachungaji, jambo la kwanza, walikuwa wameacha makwao na walikuwa wameenda kulisha ng'ombe, na inaonyesha hao wachungaji walikuwa wanamjua Mungu, na inaonyesha vile vile walikuwa na mawasiliano yao na Mungu, ndiposa Mungu akaamua kutumana kwao. Basi ningependa kutoa mfano. Tunaposema neno hili tangazo lililoletwa na malaika, kuna wakati mmoja mimi mwenyewe nilishangaa. Niliona kwa TV kumeandikwa breaking news. Nikikaa nikasikia habari zinazotufikia kwa sasa. Hapo nilishangaa na nikajiuliza, huenda ikawa ni jambo gani linanenwa, linatangazwa. Na nikafungua redio kwanza, nikasikia so and so alikuwa mfalme wa nchi yetu ya Kenya, so and so ametuacha. Na ulikuwa mshangao mkubwa. Kwa hivyo tangazo lililoletwa na malaika wakati ule, wachungaji walipoona ule mwangaza waliogopa, na mioyoni mwao wakaanza kushangaa na kuuliza ni jambo gani hii inaenda kutokea, na hatujui tumemkosea Mungu ama ni nini? Kwa sababu walipoona mwangaza, malaika aliwaona, malaika aliona vile walistuka, vile walishangaa, akawaambia msiogope. Kwa nini? Nimeleta tangazo, nimeleta habari njema. Naye akawaambia ya kwamba msiogope, kwa maana nimewaletea habari njema ya kuzaliwa kwa mkombozi wenu kama wetu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Malaika wa Mungu wakaleta tangazo, na walipoleta, kwa sababu Mungu alikuwa ndani yao, ndiyo ilisababisha hao wachungaji kuogopa. Mpenzi mtazamaji, wachungaji ni ukweli walileta habari na walisema ya kwamba hii habari wameleta ni ya watu wote. Hawakuletea wachungaji. Malaika hawakuletea wachungaji peke yao, lakini kwa kutamka kwao, tumewaletea habari njema ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu ambaye atakuwa mwokozi wa kila mmoja atakayeitikia. Kwa hivyo Yesu Kristo yule alizaliwa, hakuzaliwa ili aweze kutokea wachungaji, hakuzaliwa kwa Wayahudi, hakuzaliwa kwa ajili ya mamake na babake, hakuzaliwa kwa ajili ya watu wa Bethlehemu na wa Uyahudi na watu wa eneo hiyo hata Nazareti. Yesu Kristo, Biblia imesema amezalika aweze kukomboa kila mtu. Kwa maana Biblia imetuambia alizaliwa kwa ajili ya watu wote. Mpenzi mtazamaji, unapokaa pale ukitazamia, hakika ni yapi sasa yanaongelelewa juu yake?
Ningependa kukuambia sasa hivi unapaswa kuogopa iwapo unaishi maisha ya dhambi, na huku mkombozi ashazaliwa, na amezaliwa kwa ajili yako, na amezaliwa kwa ajili ya vijana, amezaliwa kwa ajili ya kina mama, amezaliwa kwa ajili ya wazee. Na wale wazee wanasema mimi sitaki mambo ya wokovu, hati mama yangu na baba yangu waliniambia nisishike mambo ya wokovu kwa sababu babu zetu walianza. Sasa utaenda kuacha mambo ya babu zenu, unaenda kuacha hata mambo ya ukoo wenu, utaenda kumchukua huyu Yesu Kristo ili awe mwokozi wa maisha yako, kwa sababu amezaliwa ili aweze kukukomboa. Kuna zile vifungo umefungwa nazo ya kwamba ni lazima ukunywe pombe kwa sababu watu wenu wamebarikiwa kunywa pombe, na usipokunywa pombe utakufa. Rahasha, na kuambia ya kwamba huyu mkombozi Yesu ambaye ameletwa tangazo ya kwamba amezaliwa, alizaliwa ili wewe mwenyewe uweze kuacha mambo ya ukoo, uweze kuacha mambo yale ambao ni ya kikwenu, ya kwamba ni lazima mtibiwe na waganga, sio hivyo hamtaweza kuendelea. Hakika Yesu anapita waganga. Yesu ndiye mganga wa kweli. Kwa hiyo ukubali tangazo la malaika ya kwamba mkombozi amezaliwa. Tunapoendelea na hii neno, kuna wale walifurahia, sio malaika peke yake, kwa sababu Biblia inatuambia wale malaika walikuja walipopashana habari ya kwamba Yesu amezalika ama amezaliwa katika hiyo jiji la Daudi, ya malaika wa mbinguni immediately walipofikisha ujumbe, pia nao thousands of them walianza shangwe na deremo, wakashangilia sana kwa sababu ujumbe umepashanwa na waliopashwa habari hiyo vile vile wao wakasemezana kwa wao, basi twendeni, wakiwa na furaha. Na Biblia inasema walisemezana wao kwa wao na wakasema, na twendeni tukabashane hii habari. Pia wao wakapeleka tangazo, malaika wamewatangazia, na hawa sasa wachungaji wametoka, wameacha kondoo zao, ng'ombe zao, mbuzi na kadhalika, wameacha na wakaenda. Wakaenda kweli, na walipewa directions, walipewa vile wataenda na kile wataona. Wakaambiwa mtaona mtoto akivalishwa nguo za kitoto amelazwa horini. Kumbuka tena hawa ni wachungaji, penye wanaelekezwa waende, wanaenda tu horini kwa ng'ombe. Fikiria malaika, na ndio watu wa kwanza waliopashwa habari Yesu Kristo amezaliwa, na wakapelekwa tu moja kwa moja kwa hori la ng'ombe. Hapo ndipo wataenda kumpata, na wakaenda pale. Walipofika pale, wakamuona. Pia wakatangaza, wakabashana habari vile waliambiwa na malaika, na hakika waliosikia wakashangaa kweli. Kushangaa kwao sijui kama kuliwasaidia, lakini malaika wao walitimiza ujumbe wao ya kwamba Yesu Mwokozi amezaliwa. Na vile vile wachungaji nao walienda na wakatimiza pia ule ujumbe walipewa, wakaweze kuwatangazia waliokuwa pale karibu na penye Yesu amezaliwa. Pia wakatangazia Mariamu na Yusufu aliyezaliwa ni mkombozi. Wanamuona kuwa ni mtoto lakini ni mkombozi. Basi walipoambiwa hayo maneno, wao walimshukuru Mungu. Ni kwa maana Mungu ametimiza yaliyotabiriwa. Na nikikuacha, nikikuaga, mpendwa mtazamaji, ningependa ujiulize, wachungaji waliweza kutoka wakaacha kundi lao waliokuwa wanalisha. Walienda mikono mitupu, hawakuenda na chochote kile, na wakaenda wakafika pale, wakabashana habari, wakatangaza na wakarudi. Jamani, umesikia neno la Mungu, na ni mara nyingi umetangaziwa, na ni mara nyingi umehubiriwa, na kazi ya Mungu inahitaji hakika matoleo, na tunapaswa kuiga mfano wa mamajusi walioenda na zawadi zao. Hawa wachungaji walienda without. Sasa wewe unatarajia, unatazamia kwenda kanisani, na kila wakati unaenda kanisani, wewe unaenda na nini? Kazi yako ni kulalamikia kazi ya Mungu ama ni kumtolea Mungu? Na tazama waliomtolea Mungu, Mungu aliwaonyesha njia ya kutokea. Basi pia nawe hakika usilalamikie kazi ya Mungu. Ondoka, enenda, fanyia Mungu kazi, naye Mungu atakubariki, atakuongezea, na yule mkombozi alizaliwa atakuinua na atazidi kukuweka juu, na watu watakuona ukiwa juu. Haleluya, watakuita mbarikiwa. Kwa hivyo ondoka, tangaza Yesu amezaliwa, watu wakiokoka wafanye kazi, kwa maana tutapewa thawabu, taji ziko. Bwana na alibariki neno lake. Ewe Mungu wetu, tunakushukuru ni kwa maana umekuwa pamoja nasi. Na hii ni neno lako na imekuja kwetu kama tangazo. Imekuja kwa kila mmoja aliyomo duniani hii. Haikuchagua kwamba mtu yuko wapi, na haichagui kwamba ni mzee ama ni kijana ama ni mtoto. Mkombozi aliyetangazwa, aliyetabiriwa ni kwa wote. Kwa hivyo naombea wote wakaweze kusikia, ninaombea wote vile vile waweze kubadilika, na kweli wakiokoka wamfanyie Mungu kazi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Pendwa, mbaki salama.
Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuhimiza kwamba tutoke, tutangaze, maana Yesu Kristo ameweza na kuzaliwa, na tusiongope, tuamke na tutoke ili tukaweze kutangaza kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tutaweza kutangaza kuzaliwa kwa Yesu Kristo kupitia kinywa chako, hata na kupitia matendo yako yale ambayo unayatenda, ya zile vitu ambazo utakuwa unazifanya katika maisha yako siku baada ya nyingine. Tutangaze na tutoke ili kujulikane ya kwamba Yesu Kristo ameweza na kuzaliwa. Tuendelee na kutangaza hayo, maana amani ya Bwana iko juu yetu. Tuendelee na hayo yote. Usinyime mwenzako baraka zile ambazo umeweza na kubarikiwa nazo. Hata kama yale mapochopocho yako kwako, share na mwingine. Bariki mwenzako, mpe kitu hata kama kwake. Yani wengi ninajua ya kwamba wengi wanaona sikukuu sio kama vile ambavyo ilikuwa inafanyika kwa siku zingine, lakini hata kwa sasa watoto hufurahia sana na uona kuna siku hata wakati ambapo wanaona chapati ikiwa inaonekana, kuku zinaonekana, wengi najua umechinja mbuzi, hata wengi ng'ombe. Katia mwenzako, mbariki na kitu, hata ukiona kwa jirani ni kama yani hakuna hicho kitu ambacho kiko kwako, kwa jirani hakuna, mbariki. Share. Christmas ni kushare na wale wengine. Bariki jirani, bariki mwenzako, na hakika hata naye Mwenyezi Mungu ataweza na kuendelea na kukubariki. Na kwa njia hiyo, kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, tutaweza kuendelea na kutangaza kwamba Yesu Kristo ameweza na kuzaliwa. Tuache tena akaweza na kuzaliwa ndani ya mioyo yetu, akizaliwa ndani ya mioyo yetu, hata huku nje ataweza na kuonekana ya kwamba ameweza na kuzaliwa.
Ninakutakia siku njema kwa ibada zote, maana ninajua ya kwamba tunajiandaa ili tukaweze na kwenda katika nyumba za ibada. Mungu na atubariki. Mungu akuone mema yake na Mungu apatane nasi katika nyumba yake. Bye bye.